Na hawa wavulana walipooa nao wakaanza kuzaa tu wavulana, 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 wavulana. Mama akipata mimba ya msichana inatoka, inatoka, inatoka. Kwa lazima kama tunataka kujua chanzo ya matatizo yetu, nimewahi kufundisha hapa. Ni andiko gani mchungaji? Chanzo ya matatizo, mchungaji, andiko gani? Kujua chanzo ya matatizo, andiko gani? Wafalme, chanzo ya matatizo, Mwanzo. Kiongozi wa maombi, chanzo ya matatizo. Tulisema Yohana sura ya 9, Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, wakakutana na mtu mwenye alizaliwa kipofu. Huyu mtu anazalika, ametoka ndani ya tumbo, iko na nini? Na shida. Na wengi kati yetu hapa, hii matatizo maisha tuko naishi ni vitu tumetoka nao ndani ya tumbo ya wazazi wetu, ndio tunaendelea kuviishi. Na huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, na wanafunzi wake walipokutana na huyu mtu kipofu, wanamjua kwamba huyu amezaliwa akiwa kipofu. Wakamuuliza Yesu, ni nani alifanya dhambi kusudi huyu mtu afanye nini? Azaliwe vina shida? Ni yeye mwenyewe au ni wazazi wake walifanya makosa? Lazima ujue chanzo ya kusababisha wewe kuwa chini. Wakati wote hujajua chanzo, mwaka ujao sote tunaenda kuanza kitu ya kupenda kutupanua, lakini kama utakosa kujua chanzo ya wewe kukosa kupanuka, utaanzisha kitu na kitakwama kule. Lazima ujue chanzo ya matatizo yako iko ni nini. Na kwa kukosa kujua chanzo ya matatizo inaweza kukuletea shida nyingi. Ukisoma baba moja niliongelea Jumapili kidogo, niligusa kidogo, nilikwambia Yakobo alizaa watoto 10 na ngapi? Yakobo alizaa watoto 10 na ngapi? 12. Na Yesu ni wa kabila gani? Simba wa kabila ya Yuda. Na Yuda alipozaliwa akazaa watoto wavulana 3. Lakini naye akaanza na yake shida. Hii familia ikaanza yake shida. Alipooa mtoto wake wa kwanza mwana, Biblia inasema baada ya ndoa ya miezi 3 Mungu akaua huyo kijana wa kwanza. Ukiona mtu anakufa kijana, tunabaki na maswali. Sisi sio kanisa ya kufariji wasema Mungu alipenda, Bwana alipenda, hata sisi tulimpenda, lakini Mungu akampenda nini? Mungu hawezi kumpenda Mungu kinyume na neno yake. Mungu ndiye anasema lazima nywele yetu igeuke kuwa nini? Nyeupe. Ndio mapenzi ya Mungu, tukufe tukiwa wazee, ndio mapenzi ya Mungu. Mtu akifa akiwa kijana, tunabaki na maswali mingi, na sisi hatuwezi kujifariji, tutabaki tunajiuliza kwa nini ndugu yetu anatuacha mapema. Kwa sababu katika ahadi 7,000 Mungu ametupatia kwa Biblia, lazima nywele yetu igeuke kuwa nyeupe. Sasa Biblia inasema baba mtoto wa kwanza alipokufa, kwa jina yake Eri, mila hiyo familia na ndio madhabahu. Na watu wengi wanasumbuliwa na mila ya kwamba mmeona vile mji imekauka tayari, mmeona vile mji imekauka, ha? Mmeona vile mji imekauka. Afadhali kwa hapa, enda Kenya ya zamani. Tulipofika Nairobi ya kwanza 1998 Disemba, tulibaki kwa mji peke yetu, watu wote wanaenda ushago village, kwa sababu ndio desturi zao, lakini wameikuta. Lakini inahitaji kuuliza ni babu gani alipata hiyo revelation kwamba mwisho wa mwaka lazima watu warudi wapi? Ni ufunuo. Ni ufunuo, si vitu ya kawaida, si vitu vya bure.
Vina maana kuna yule alianzisha, na kila kitu kinaanzishwa kwa ulimwengu wa kimwili, kwanza inaanzishwa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Tulijikuta Nairobi hakuna gari. Sasa hao watu sasa wamerudia nyumbani. Jumapili kwa kanisa kubwa unajikuta watu wachache, unashangaa. Kongo watu hawarudi yake nyumbani. Kongo mtu ana yake mkoa. Kule ulizaliwa ndio kwenu. Asema sasa ukiwa mtu wa Mbeya, ukizaliwa Arusha ndio kwenu na utaendaka Mbeya hata siku moja. Ya hujui yako. Mnaposikia hapa tunaenda nyumbani, si kwamba unaenda kwa mkoa wako. Ni pale ulizaliwaka, pale ulikuwaka. Na ndio maana ni nadra Kongo watu wa kabila moja kuoana. Kwa sababu mtu alifanyaje kusudi kusio ukabila, alikuwa anafanya watu wa mkoa, anawasambaza mikoa yote kwenda kufanya kazi, na akienda kule na njoo kwake milele, hata rudi haka huko, hata kutana sasa anaoa kule, wa huko anahamishwa, wa huko anahamishwa, wa huko. Sasa tulipofika Kenya kwamba Disemba watu wote wanarudia wapi? Nyumba. Sasa hii ni nini? Imetokea wapi? Imeanzia wapi? Imekuwa hata mpaka sasa ukianza utaona barabara yetu inaanza kuwa wazi, watu wote wanarudia Uchagani. Watu wote wameanza kwenda Uchagani, wanaenda nyumbani, wanaenda nyumbani. Na lazima ujue chanzo ya vitu vile vyenyewe vinafanyika kwa familia yeah. Wakati wote wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wakauliza, huyu mtu amezaliwa akiwa kipofu, anazaliwa na shida, ni yeye alifanya makosa au ni wazazi wake walifanya makosa? Yabesi amezaliwa kwa shida na anaitwa jina ya shida, ni yeye ameanzisha shida au ni wazazi wake walianzisha shida? Nikwambia, ukiona mtu iko na shida ina sababu tano. Kwa sababu mapenzi ya Mungu, Mungu hataki kutuona tuwe kwa shida. Na kama tunataka kuanzisha mwaka ujao, tunataka kupanuka, mnaelewa? Tunataka kupanuka, tunaenda kupanuka, tunaenda kuwa big. Mungu hataki tuwe kakitu, Mungu anataka tuwe kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kusudi ukuwe kitu, lazima ujue kwa kitu gani na kuzuia usiwe nani, usiwe mtu, usiwe na kitu, usipanuke. Sasa kitu ilikuwa namzuia Jabesi ni vitu mbili, ni madhabahu ya kwao, madhabahu ya umaskini, ya kutokufanya kazi. Na kama uko kwa madhabahu, kama unataka kujua tu madhabahu, ni matatizo ya kufanana kwa familia. Angalia familia yako, angalia upande wa baba yako, angalia upande wa mama yako. Hii vitu yote negative, ni vitu umerithi, vitu vile mnafanana kwa familia. Na nakwambia kwa bahati mbaya wamejua vitu ya kufanana kwa familia haitoke na maombi, haitoke na mafungo, haitoke na mafuta, haitoke ameniwezesha. Na kula fungu ya kumi ni kusema niko namwambia Mungu, hii vitu yote naipata kwa akili yangu, kwa masomo yangu, kwa ujanja wangu, kwa ndio naipata hiyo kila. Namba 4, Ibrahimu wakati ndugu yake alichukuliwa Lutu, Ibrahimu alienda kupigana vita. Isaka wakati alinyang'anywa visima, Isaka alipigana vita. Yakobo akashinda usiku mzima akipigana na nani? Na malaika. Na nilikwambia maisha ni nini? Ni vita. Unaona, unakuja unapambana Dar es Salaam na Katala, naenda Nairobi, unapambana. Maisha ni nini? Ni vita. Na hatutaki wa kanisa ile. Kuna kikundi ya wamama hapa waliniitaka, nikawaambia kama mnataka ni kabla ya kuhubiri, nataka kuwarekebisha kidogo. Sasa nataka kuturekebisha nini? Wanajiita wamama waombolezaji. Maombolezo, watu wanaweza kuomboleza hata mwaka 2, mtu hatafufuka. Ni kweli ama? Sisi hatuo kuomboleza, sisi tunakuja kuomba. Watu wa kuomboleza wabadilishe kitu cho. Soma kitabu ya maombolezo ya Yeremia, hakuna chochote kilibadilikaka. Analia, analia, hakuna. Soma. Sisi hatuombolezi, sisi tunakuja kuomba. Hatuvutiwe na Wakristo wanalialia. Hapana, maisha ni vita, ndoa ni vita, uchumba ni vita, kazi ni vita, kanisa ni vita, utumishi ni nini? Ni vita. Na ndio maana walifanikiwa. Ibrahimu alikuwa tayari kupigana, Isaka alikuwa tayari kupigana, Yakobo alikuwa tayari. Na Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya wanani. Hawezi kuwa mshindi pasipo kupigana. Pigana kiuchumi, pigana kifamilia, pigana kiroho, pigana kiafya. Maisha ni vita, kupambana. Uliza wale wote wameinuka duniani, wakuelezee mambo wamepitia, au utatamani. Unajua mtu anataka kusema mimi nataka kuwa kama Paul, mimi nataka kuwa, lakini enda kukaa chini uanze kumpatia story, akupe story ya maisha yake, au utatamani. Unaona hii tunafurahia hapa. Hii mwanga ni mtu mwenye alifeli shule, aliingizwa shule ya mathematics akafeli, wakampeleka shule ya science akafeli, wakampeleka shule ya language linguistics akafeli. Masomo walimbadilisha masomo tano, kila shule wakasema hana akili. Wewe usema hii shule wanasema hauna akili. Wazungu hawasome masomo yote mara moja. Wanasoma somo ngapi? Moja. Sasa amebadilishwa shule tano na shule yote tano wanasema hajui chochote na hawezi kuwa chochote. Na saa zingine wewe ulijaribu tu biashara mara moja ikafeli, na ukalia, ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukajiona hauende mahali popote. Saa zingine ulijaribu uchumba mara moja na ukaona inakata, kisha unaanza ndio inakuwa historia unatembea nayo. Unajua wenzako uchumba mara 10 ilishindikana, lakini bado walioa na ukafanya nini? Na wakaolewa. Wenzako walijaribu biashara mara 15, mara 20 na leo wana makampuni. Mtu kampuni yenyewe inajulikana dunia nzima, ni mtu pia mwenyewe alifeli. Ukienda duka yote ya dawa au duka yote ya supermarket, hawezi kukosa dawa ya meno inaitwa Colgate, lakini ni mtu alifeli, lakini leo ni tajiri dunia. Huyu mtu wa balbo alifeli kwa masomo na akaanza tu kufikiria polepole, mawazo ikamkujia. Alijaribu mara 99 apate mwanga. Kulikuwa umeme lakini hakukuwa nini? Mwanga. Tayari watu walikuwa wamevumbua umeme, lakini hawakuwa hawajafungua nini? Jinsi ya kupata balbu. Alijaribu mara ya kwanza ikakataa, alijaribu mara ya tano ikakataa, alijaribu mara ya 10 ikakataa, alijaribu mara ya 50 ikakataa, mara 99. Mwisho wa siku nauliza, hata ukiwa na degree jina yako itafanana na huyu mtu mwenyewe alianzisha baba, eh? Jina yako inafanana kwa sababu eh? Daniel, kwa sababu uko na degree, jina yako inafanana na Colgate. Colgate ni mtu alifeli masomo, alifeli. Hii ni mtu anafeli na anaokoka, si kwamba okoke, anaokoka. Colgate anaokoka, ni jina ya mtu.
Anafeli shule, anafeli, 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 ndio anaenda kanisani, iko naomba Mungu. Sasa itakuwaje maisha? Angalia, maisha ni vita, maisha si ya kulia, maisha si ya kukata tamaa, maisha si ya kulalamika. Ndio Mungu kwa ndoto. Dawa ya Colgate ni vitu mtu amefunuliwa kwa ndoto, ameota majani tatu, anaota majani tatu, iko nafanya nini? Anasukula nao meno. Asubuhi akenda akakata hiyo majani, kuitwanga twanga, inasafisha meno, inasafika. Akaanza yeye mwenyewe sasa, akili inapanuka inapanuka. Sasa katika kupata mawazo lazima inahitaji kuwa na mbinu. Watu wanapata mawazo mingi, lakini wanakosa nini? Mbinu. Kusudi hii kitu iende mzee, inahitaji nini? Inahitaji nini kusudi ipanuke? Mwisho ikageuka kuwa dawa ya meno original. Ukienda Marekani, ingia supermarket utapata Colgate. Uende Ulaya, ingia supermarket utapata Colgate. Uende Asia, ingia supermarket. Alipopata dawa ikotokea dawa, akasema mimi mwenyewe masomo imenishinda. Akamwambia Mungu, nitakuwa nakupatia kwa miaka 5 90%. Kwa sababu nilishindwa na kila kitu, lakini wewe umenifanyia kwa muujiza ndoto napata hii. Sasa kwa miaka 5 mimi nitakuwa nachukua asilimia 10 ya fungu ya kumi zaka, na wewe Mungu utakuwa nachukua asilimia ngapi? 90. Alifanya hiyo miaka 5. Colgate ni mmoja ya matajiri kubwa dunia nzima. Sasa wakati wote hujajua chanzo. Tatizo ya kwanza ya maisha kutopanuka ni kule mtu anatoka. Angalia familia yako imepanuka kiuchumi, ukiona kama ikupanuka, anza kuifikiria. Sababu ya pili ya kutopanuka zaidi, maskini wote sifa yao ni watu wa nini? Wavivu, watu wa stori. Maskini wote wanapenda stori, wanaamka kuchelewa, wanapiga stori, wanakaa vijiweni. Sasa wakati wote unashinda vijiweni, usitarajie Mungu atafanya muujiza. Never. Mungu hawezi kufanya lolote. Kama ufanye kitu, Mungu afanye na wewe kitu. Warekabu ni kabila ya Benjamini, ni watu Mungu aliwapenda, anasema watoto wangu, taifa ya Israeli. Lakini hata kama Mungu alipenda Israeli, hawa wenyewe wakajifanya kutokufanya jambo lolote, na wakaishi maisha ya shida. Na hata kama Mungu anatupenda, hata kama Mungu anatuchagua, lakini kama haufanye jambo lolote, hauna maana na haufai. Lakini namba 2, sikiliza, ukiona mtu ana shida, shida ingine inatokana na mtu binafsi, na shida ya wewe binafsi lazima uishi na lazima unahitaji kuangalia maisha yako. Yesu alipoingia kwa nyumba ya mtu, wakaleta mtu anapooza, familia yake wanajua amepooza, kanisa yake wanajua anapooza, marafiki yake wanajua, lakini walipopasua dari, walipomshusha mbele ya Yesu, pahali Yesu akemee pepo ya kupooza, pahali Yesu alaani pepo ya kupooza, Yesu akamwambia, mwanangu, dhambi yako imefanya nini? Imesamehewa. Kwa hiyo chanzo ya huyu mtu kupooza ilikuwa nini? Dhambi. Alifanya dhambi miaka kadhaa ilipita, na kuna vitu vingine viko natokea kwa maisha yetu leo ni matokeo ya miaka 3 5, maisha fulani tuliishi, mambo fulani tulifanya. Na Biblia inasema anaificha dhambi zake hawezi kustawi. Hawezi kustawi ni kusema kupanuka, kuwa big. Na kama tunataka kustawi na kupanuka, basi maisha yetu yaliyopita na sababu ya kuishughulikia sasa. Nini na nini nimefanya miaka 5, miaka 10, mambo gani na gani nimefanya miaka 3, miaka 4, miaka 4. Sasa kuna watu hawana chochote, kuna watu wanashindwa kupanuka kwa sababu ya wao wenyewe, maisha yao ya iliyopita.
Na kama maisha yako iliyopita, lazima utengeneze. Biblia inasema kama Mungu amekawia kutimiza ahadi yake, hataki hata moja kati yetu apotee, lakini anataka sote tufikie toba. Namba 2, kama ni matatizo imetokana na kwetu, wazazi wetu, madhabahu ya familia, lazima tuvunje nini? Madhabahu. Lakini namba 3, wengine wako wanapitia matatizo kwa sababu ni majaribu ya nani? Ya shetani. Lakini kusudi iwe majaribu ya shetani, usikilize, kusudi iwe majaribu ya shetani na kusudi iwe kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu, lazima kwanza huyo mtu maisha yake iwe na muogopa nani? Ayubu alipitia majaribu, lakini Mungu alikuwa anamsifia Ayubu kwa mambo ngapi? Ni mtu anamwogopa na mtu anayemtukuza. Na kama majaribu inaanza tatizo ya kwanza, inaongeza ya pili, inaongeza ya tatu, na lengo na sababu ya majaribu ni kupenda mtu, kumwachanisha mtu na nani? Na Mungu. Aanze kuona maneno ya Mungu haina maana. Lakini kama ni kitu sawasawa na mapenzi ya Lazaro alipougua, alikuwa anaokoka, rafiki mpendwa wa Yesu, na ujumbe ilipoenda kwa Yesu, Yesu akasema ugonjwa wake si wako, ana shida, anaogopa Mungu, anaitoa kwa maneno ya Mungu, anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini matatizo yanakuja. Yesu akasema ugonjwa wake kusudi jina la Bwana ifanyike. Na ugonjwa, matatizo yenye kusudi jina ya Bwana itukuzwe, inakuwa tatizo ya aina ngapi? Moja pekee yake. Lakini kisha unakosa kazi, ndoa kuna ugomvi, hii iko na hiki, hii na hiki, hiki na hiki, jue ni majaribu ya shetani. Kama kwanza maisha yangu naogopa Mungu, lakini kama maisha yangu haiogope Mungu, lazima kwanza hiyo ndio kitu ya kwanza nishughulikie, kwa sababu watu wengi mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na watu wengi wako nalipa tu, kwa French tunasema pot cassé, kwamba ulivunja glass kanyake, na unapovunja glass kwa vidole unafanya nini? Unakatika, inavunjika, lakini inafanya nini? Inakuumiza. Tunapoishi dhambi ni kama tunavunja vioo na mikono yetu, upendo usipende, itatuumiza. Namba 2, kama ni vitu kutokana na wazazi wetu, na ndio wengi katika bara letu la Afrika, ndio wengi tumeokoka, lakini tumetokana na aina ya familia fulani, familia yenye haioe, familia yenye haiolewe, familia yenye ndoa inakufaka, familia yenye hawaendake mahali popote, familia yenye. Sasa ukiwa kwa familia ya aina hiyo, lazima hiyo yote shida. Na sababu ya tano ya shida, shida nyingine inatokana na vitu ya kawaida. Mtu anaweza kutokana na familia mzuri. Nikupatie mfano, Yakobo alitokana na familia tajiri, lakini yeye mwenyewe anaamua kutokufanya nini? Ni yeye Yakobo, ndugu yake kuchapa, anaamka asubuhi anaenda anafanya. Babu alikuwa tajiri, baba alikuwa tajiri, ndugu yake pia anang'ang'ana, lakini yeye Yakobo anajifanya kijana wa nini? Wa mjini. Kwa hiyo ni matatizo ya kawaida yanatokana na mtu mwenyewe, na kama uko maskini kutokana na uvivu, ni kubadilisha tu nini? Mazao. Unaona? Na kama utakubali kubadilika uweze kusaidika. Mimi nilifundishwa na Mike, akifundisha tukiwa kao, nimeanza gym. Nafanya gym kila asubuhi. Amuone napumua. Mbona unataka kitabu? Lazima kukubali kuchange. Kama utakubali kuchange, utabaki hivyo hivyo. Yeye alifundisha si daktari, lakini daktari, lakini ukiwa mjini sasa kanifunza nini? Hapana, kila mtu ana kitu ya kufunza mwenzake, kila mmoja hapa katikati. Na ndio mliona kwa mkesha, nawaambia kila mtu nipatia mtu, kila mtu na nafasi. Kaambia fanya mambo tatu: eda ubiri, eda imba, eda shuhudia. Hakuna mtu anakosa kitu ya kumpatia mtu mwingine, kila mmoja ana kitu ya kumpatia mwingine. Sasa kama ni vitu ya kawaida tu, kuna watu tu vitu ya kawaida tu, anakutana na marafiki wavivu na anaingia katika vitu ya nini, akuwa mbele wa masengenyo, lakini kwa sababu anakutana na watu wako na umbea, na anajikuta anaingia kwa nini?
Kuombea. Sasa ni vitu tu ya kujitoa mara moja. Sasa hii si tabia yangu, hii si tabia ya watu wa kwetu, najitoa mara moja, hivi tu itaniharibu na itanipoteza. Kwa hiyo nakwambia kama tunataka kupanuka, mambo saba. Pointi ya kwanza, lazima tuwe pamoja na mtu. Peke yake hawezi kufanya mambo makubwa, it is impossible. Lazima uwe na watu. Unaona mwenye nyumba tu hivi akisema vile alipata kama bilioni yake 2 ajenge hii nyumba peke yake, itashindikana kwa sababu hakutakuwa mafundi, yeye mwenyewe itafanya nini? Itamshinda. Lazima kuwe mafundi, kuwe hivi. Kwa mtu kuwa big, kupanuka, lazima ategemee watu, na kwa kutegemea watu kusudi mfanye vitu vikubwa, watu mkiwa wengi, lazima muwe pamoja na muwe na nini? Na umoja. Namba 2, inahitaji kujua kwa chanzo ya mimi kutokupanuka ilikuwa ni nini? Kwa nini nilikuwa chini? Kwa nini sikuwa na kazi? Kwa nini sikuwa na mke? Kwa nini sikuwa na mume? Kwa nini biashara yangu iendelee yake? Kwa nini mipango yangu ifanikiwe yake? Lazima ujue kwa chanzo. Ukishajua chanzo ndio utapiga hatua kupiganisha kwa hiyo chanzo yote. Unapiganisha hiyo chanzo yote, chanzo yote, chanzo yote. Mwanzo tulipoanza kufungua makanisa haikuwa naendelea. Si kwamba hatukuwa na kipaji, kipaji tulikuwa na. Si kwamba hatukuwa na mwito, mwito tulikuwa na. Si kwamba mimi nina bidii sana, kwa maneno ya Mungu nina bidii ile ya kupindukia ile Yakobo anasema nilimtumikia baba yenu na nguvu yangu yote. Mimi niko hapa tangu asubuhi mapema sana, nifika hapa tangu asubuhi, lakini kanisa ilikuwa inaendelea. Tukakuwa kugundua ni mifumo tumerizi ya makanisa. Unajua mifumo ya makanisa shida yake nini? Ni makanisa ya kiroho. Mnaanzisha kanisa hamna kitu. Sawa? Sadaka yote inatoka, mchungaji anafanya nini? Anakula peke yake. Mwisho unaanza na watu wanajitoa, wanajitoa, lakini hata mnaanza kanisa saa zingine mchungaji yuko kwa miguu. Uko na washirika wanatuma gari toa. Lakini kwa sababu sadaka yote mchungaji anafanya nini? Anakula. Mwisho ya siku watu wale walikuwa wasaidizi wanageuka kwa wapinzani. Wapinzani, nguvu ya kujitoa inafanya nini? Inashindikana, kwa sababu mtu hataendelea kujitoa kila siku kwa kitu na hakuna interest zake. Tukaamua tubadilishe mtazamo, na ndio mahali pote tunaanzisha kanisa tunaanza kuajiri mtu kuanzia mwanzo, hata sadaka haiko. Niko tayari kama sadaka ilitoka 100,000 nisionje, tulipe huyu mfanyakazi, tulipe huyu mfanyakazi. Kwa sababu ukiwa na watu pamoja, hiyo inawapatia motisha, inawapa nguvu ya kufanya nini? Ya kutumika na bidii. Wameniita kikao hapa, sitataka kuelezwa. Wananiuliza, na hiyo pesa unalipa wapi? Inatoka wapi? Ndio mchungaji ana ni hiyo sadaka yetu, kutoa sadaka hiyo unakupata, tunairusha. Unaona kama kanisa iko ndogo naweza kupewa 10,000. Kwa hiyo kanisa ikiwa kubwa naweza kupewa laki ngapi? 100,000. Anatumika na bidii, anatumika na nguvu, anajitoa. Sasa lazima mtu aangalie, kwa nini niko hivi? Chanzo ni nini? Kwa nini siendelee? Kwa nini siinuke? Kwa nini sifanikiwe? Kwa nini sipanuke? Yafeti akasema naomba upanue mipaka yangu, na mwaka ujao mtanisamehe. Kila baada ya miezi 2 nitakuwa naita kila mtu kwa ofisi. Tunasema Jumapili tunakuja, unisikilize na mwambie wenzenu, tunakuja tuambia yeye alileta mfano, sawa? Kila mtu alete mfano ya vitu yake, lakini namba 2 hiyo ya pili itabaki kwangu peke yangu. Kila mtu aandike hiyo mipango yake ya miaka ya 2026 vile Mungu anataka amfanyie. Ambie mwezi wa 4 nataka hivi, mwezi wa 3 nataka. Na sisi kanisa Jumapili tunakuwa kupanga program ya mwaka yote 2026 kwamba mwezi wa 4 tutakuwa na mkutano fulani, mwezi wa 8 tutafanya jambo fulani, mwezi wa 11 tutafanya hivi, na tunafikiria mwezi fulani na mwezi fulani hapa kanisani kufanye na kufanye.
Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.